Kitabu cha Ezra mlango wa kwanza. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilosema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi: Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake, Bwana Mungu wake na awe pamoja naye, na akwee mpaka Yerusalemu ulioko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli. Yeye ndiye Mungu iliyoko Yerusalemu. Na mtu awaye yote aliyesalia mahali popote akaapo hali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahali pake kwa fedha na dhahabu na mali na wanyama, zaidi ya vitu vitolewavyo kwa hiari ya mtu kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Ndipo wakaondoka wakuu wa mbari za mababa wa Yuda na Benyamini, na makuhani na Walawi, naam, watu wote ambao Mungu amewaamsha roho zao kukwea ili kuijenga nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu. Na watu wote waliokaa karibu nao pande zote wakawatia nguvu mikono yao kwa vyombo vya fedha, kwa dhahabu, kwa mali na kwa wanyama na vitu vya thamani, zaidi ya vile vilivyotolewa kwa hiari ya mtu. Tena Koreshi mfalme alivitoa vyombo vya nyumba ya Bwana alivyokuwa amevileta Nebukadreza toka Yerusalemu na kuvitia katika nyumba ya miungu yake. Naam, vyombo vile ndivyo alivyovitoa Koreshi mfalme wa Uajemi kwa mkono wa Mithredathi mtunza hazina, naye akavihesabu mbele ya Sheshbaza mkuu wa Yuda. Na hii ndiyo hesabu yake: sinia za dhahabu 30, sinia za fedha 1000, visu 29, mabakuli ya dhahabu 30, mabakuli ya fedha namna ya pili 410, na vyombo vingine 1000. Vyombo vyote vya dhahabu na vya fedha vilikuwa jumla yake 5,400. Hivyo vyote Sheshbaza akakwea navyo hapo walipokwea wale wa uhamisho kutoka Babeli mpaka Yerusalemu. Mlango wa pili. Basi hawa ndio wana wa wilaya waliokwea kutoka katika ule uhamisho wa hao waliokuwa wamechukuliwa, ambao Nebukadneza mfalme wa Babeli aliwachukua mateka mpaka Babeli, nao wakarudi Yerusalemu na Yuda, kila mtu mjini kwake. Ndio hawa waliokuja pamoja na Zerubabeli, Yoshua, Nehemia, Seraya, Reelaya, Mordekai, Bilshani, Mispari, Bigwai, Rehumu na Baana. Hii ndiyo hesabu ya wanaume wa watu wa Israeli. Wana wa Paroshi 2,172. Wana wa Shefatia 372. Wana wa Ara 775. Wana wa Pahath-Moabu wa wana wa Yeshua na Yoabu 2,812. Wana wa Elamu 1,254. Wana wa Zatu 945. Wana wa Zakai 760. Wana wa Binui 642. Wana wa Bebai 623. Wana wa Azgadi 1,222. Wana wa Adonikamu 666. Wana wa Bigwai 2,056. Wana wa Adini 454. Wana wa Ateri wa wana wa Hezekia 94. Wana wa Besai 323. Wana wa Harifu 112. Wana wa Hashumu 223. Watu wa Gibeoni 95. Watu wa Bethlehemu 123. Watu wa Netofa 56. Watu wa Anathothi 128. Watu wa Beth Azmawethi 42. Watu wa Kiriath-Yearimu na Kefira na Beerothi 743. Watu wa Rama na Geba 621. Watu wa Mikmashi 122. Watu wa Betheli na Ai 223. Watu wa Nebo 52. Watu wa Magbishi 156. Watu wa Elamu wa pili 1,254. Watu wa Harimu 320. Watu wa Lodi na Hadidi na Ono 725. Watu wa Yeriko 345. Watu wa Senaa 3,630. Makuhani wana wa Yedaya wa mbari ya Yeshua 973. Wana wa Imeri 1,052. Wana wa Pashuri 1,247. Wana wa Harimu 1,017. Walawi wana wa Yeshua na wana wa Kadmieli wa wana wa Hodavia 74. Waimbaji wana wa Asafu 128. Akina Bawabu wana wa Shalumu, wana wa Ateri, wana wa Talmoni, wana wa Akubu, wana wa Hatita, wana wa Shobai. Jumla yao ni 139. Wanethini wana wa Siha, wana wa Hasufa, wana wa Tabaothi, wana wa Kerosi, wana wa Siaha, wana wa Padoni, wana wa Lebana, wana wa Hagaba, wana wa Akubu, wana wa Hagabu, wana wa Salmai, wana wa Hanani, wana wa Gideli, wana wa Gahari, wana wa Reaya, wana wa Resini, wana wa Nekoda, wana wa Gazamu, wana wa Uza, wana wa Pasea, wana wa Besai, wana wa Asna, wana wa Meunimu, wana wa Nefusimu, wana wa Bakbuki, wana wa Hakufa, wana wa Harhuri, wana wa Basluthi, wana wa Mehida, wana wa Harsha, wana wa Barkosi, wana wa Sisera, wana wa Tema, wana wa Nesia, wana wa Hatifa. Wa watumwa wa Sulemani, wana wa Sotai, wana wa Soferethi, wana wa Peruda, wana wa Yaala, wana wa Darkoni, wana wa Gideli, wana wa Shefatia, wana wa Hatili, wana wa Pokereth-Sebaimu, wana wa Amoni. Wanethini wote pamoja na watumwa wa Sulemani walikuwa 392. Na hawa ndio watu waliokwea toka Tel-Mela na Tel-Harsha na Kerubu na Adani na Imeri. Walakini hawakuweza kuonyesha mbari za baba zao wala kizazi chao kwamba walikuwa Waisraeli. Wana wa Delaya, wana wa Tobia, wana wa Nekoda 652. Tena wa makuhani, wana wa Hebaya, wana wa Hakosi, wana wa Barzilai, yule alioa mmoja wao wa binti Barzilai Mgileadi, akaitwa kwa jina lao. Hao waliitafuta orodha yao miongoni mwa wale waliohesabiwa kwa nasaba, wasionekane; kwa hiyo walihesabiwa kuwa na unajisi. Na huyo Tirshatha akawaambia wasile katika vitu vitakatifu sana, hata atakaposimama kuhani mwenye Urimu na Thumimu. Basi hilo kusanyiko lote zima jumla yake ilikuwa watu 42,360. Tena zaidi ya hayo kulikuwa na watumishi wao waume kwa wake ambao walikuwa 7,337. Nao walikuwa na waimbaji waume kwa wake 200. Farasi zao walikuwa 736, nyumbu zao 245, ngamia zao 435, punda zao 6,720. Na baadhi ya wakuu wa mbari za baba zao, hapo walipoifikilia nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu, walitoa mali kwa ukarimu kwa ajili ya nyumba ya Mungu, ili kuisimamisha mahali pake. Wakatoa kadiri walivyoweza, na kutia katika hazina ya kazi hiyo darkoni za dhahabu 61,000 na 8 za fedha 5,000 na mavazi 100 ya makuhani. Hivyo makuhani na Walawi na baadhi ya watu na waimbaji na mabawabu na Wanethini wakakaa mjini mwao. Naam, Israeli wote wakakaa mijini mwao. Mlango wa 3. Hata ulipowadia mwezi wa 7, na wana wa Israeli walipokuwa katika miji yao, watu wakakusanyika pamoja huko Yerusalemu kama mtu mmoja. Ndipo akasimama Yoshua mwana wa Yosadaki na ndugu zake makuhani Na Zerubabeli mwana wa Shealtieli na ndugu zake, nao wakaijenga madhabahu ya Mungu wa Israeli, ili kutoa sadaka za kuteketezwa juu yake, kama ilivyoandikwa katika Torati ya Musa mtu wa Mungu. Wakaiweka madhabahu juu ya msingi wake, maana hofu imewashika kwa sababu ya watu wa nchi. Wakamtolea Bwana sadaka za kuteketezwa, wakamtolea Bwana sadaka za kuteketezwa juu yake, sadaka za kuteketezwa za asubuhi na jioni. Wakaishika sikukuu ya vibanda kama ilivyoandikwa, wakatoa sadaka za kuteketezwa za kila siku kwa hesabu yake, kama ilivyoagizwa, kama ilivyopasa kila siku. Na baadaye sadaka ya kuteketezwa ya daima na za mwandamo wa mwezi na za sikukuu za Bwana zilizoamriwa na kuwekwa wakfu, na za kila mtu aliyemtolea Bwana sadaka kwa hiari yake. Tangu siku ya kwanza ya mwezi wa saba walianza kumtolea Bwana sadaka za kuteketezwa, lakini msingi wa hekalu la Bwana ulikuwa haujawekwa bado. Tena waliwapa waashi na maseremala fedha, wakawapa watu wa Sidoni na watu wa Tiro chakula na vinywaji na mafuta, ili walete mierezi kutoka Lebanoni mpaka Yafa kwa njia ya bahari, kwa kadiri walivyopewa ruhusa na Koreshi mfalme wa Uajemi. Hata mwaka wa pili wa kufika kwao nyumbani kwa Mungu huko Yerusalemu, mwezi wa pili, Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki na ndugu zao wengine makuhani na Walawi na watu wote waliotoka katika uhamisho na kufika Yerusalemu wakaanza. Nao wakawaweka Walawi hao wenye miaka 20 na waliozidi, ili kuisimamia kazi ya nyumba ya Bwana. Ndipo wakasimama Yeshua na wanawe na ndugu zake, Kadmieli na wanawe wana wa Hodavia pamoja, ili kuwasimamia hao wafanyao kazi katika nyumba ya Mungu, wana wa Henadadi pamoja na wana wao na ndugu zao Walawi. Hata wajenzi walipouweka msingi wa hekalu la Bwana, wakawaweka makuhani wamevaa mavazi yao wenye baragumu, na Walawi wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli. Wakaimbiana, wakamhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele walipomhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza, wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipiga kelele za furaha, hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu. Maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu, na kelele zao zikasikilikana mbali sana. Mlango wa 4. Basi adui za Yuda na Benyamini waliposikia ya kuwa wana wa uhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli hekalu, wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa mbari za mababa, wakawaambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi, nasi twamtolea dhabihu tangu zamani za Esarhadoni mfalme wa Ashuru, aliyetupandisha mpaka hapa. Lakini Zerubabeli na Yoshua na wakuu wengine wa mbari za mababa katika Israeli wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba, bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli nyumba, kama mfalme Koreshi mfalme wa Uajemi alivyotuamuru. Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Wakawaajiri washauri juu yao, ili kuwapinga kusudi lao siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi, hata wakati wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Tena wakati wa kutawala kwake Ahasuero, mwanzo wa kutawala kwake, watu wakaandika mashitaka juu ya wenyeji wa Yuda na Yerusalemu. Na tena katika siku za Artashasta, Mithredathi na Tabeeli na mabaki ya wenziwe, wakimwandikia Artashasta mfalme wa Uajemi salamu za heri. Na mwandiko wa waraka huo ukaandikwa kwa herufi za Kiaramu na kunenwa kwa lugha ya Kiaramu. Nao Rehumu Bwana wa shauri na Shimshai mwandishi wakaandika waraka juu ya Yerusalemu kwa Artashasta mfalme kama hivi: Rehumu bwana shauri na Shimshai mwandishi na mabaki ya wenzao, makadhi wa Kiajemi na madiwani wa Kiajemi na Waarkewi, wa Babeli, wa Shushani, yani Waelami, na mabaki ya mataifa ambao Asurbanipali mkuu mwenye heshima aliwavusha na kuwakalisha katika mji wa Samaria na mahali penginepo ng'ambo ya mto, wakadhalika. Hii ndiyo nakala ya waraka waliompelekea mfalme Artashasta watumishi wako, watu walio ng'ambo ya mto wakadhalika. Ijulikane kwa mfalme ya kuwa Wayahudi waliokwea kutoka kwako wamefika kwetu Yerusalemu, nao wanaojenga ule mji mwasi mbaya, wamemaliza kuta zake na kuitengeneza misingi yake. Basi ijulikane kwa mfalme ya kuwa mji huu ukijengwa na kuta zake zikimalizika, hawatatoa kodi wala ada wala ushuru, na mwisho wake wafalme watapata hasara. Na sisi kwa kuwa tunakula chumvi ya nyumba ya mfalme, wala si wajibu wetu kumwona mfalme akivunjiwa heshima, basi tumetuma watu na kumwarifu mfalme, ili habari zitafutwe katika kitabu cha tarehe za baba zako. Ndivyo utakavyopata kujua kwa kitabu cha tarehe ya kuwa mji huo ni mji mwasi wenye kuwadhuru wafalme na maliwali, na ya kuwa wenyeji wake wamefanya fitina katika mji huo zamani, ndiyo sababu mji huo ukaangamizwa. Tumwarifu mfalme ya kuwa mji huo ukijengwa na kuta zake zikimalizika, hakutakuwa na sehemu ya nchi ng'ambo ya mto. Ndipo mfalme akapeleka majibu kwa Rehumu bwana shauri na Shimshai mwandishi na wenzao wengine waliokaa katika Samaria na penginepo ng'ambo ya mto, salamu wakadhalika. Ule mwaraka mlionipelekea umesomwa mbele yangu, nami nikaelewa na maana yake. Nikatoa amri, na watu wametafuta habari. Ikaonekana ya kuwa mji huu zamani umefanya fitina juu ya wafalme, na ya kuwa uasi na fitina zimefanyika ndani yake. Tena walikuwako wafalme wakuu juu ya Yerusalemu, waliotawala nchi yote iliyo ng'ambo ya mto, wakapewa kodi na ada na ushuru. Sasa toeni amri kuwakomesha watu hawa kazi yao, mji huu usijengwe hata mimi nitakapotoa amri. Tena jihadharini, msilegee katika jambo hili. Kwa nini madhara yazidi na wafalme wapate hasara? Hata nakala ya waraka huo wa mfalme Artashasta uliposomwa mbele ya Rehumu bwana shauri na Shimshai mwandishi na wenzao, wakaenda Yerusalemu upesi kwa Wayahudi, wakawakomesha kwa nguvu na kwa kuwashurutisha. Hivyo kazi ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu ikakoma, nayo ikakoma hata mwaka wa pili wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Mlango wa 5. Basi manabii Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido wakawafanyia unabii Wayahudi waliokuwako Yerusalemu na Yuda, waliwafanyia unabii kwa jina la Mungu wa Israeli. Ndipo akaondoka Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki, wakaanza kuijenga nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Na pamoja nao walikuwa manabii wa Mungu wakiwasaidia. Wakati ule ule Tatenai liwali wa ng'ambo ya mto na Shethar-Bozenai na wenzi wao wakawajia wakawaambia, ni nani aliyewapa amri kuijenga nyumba hii na kuumaliza ukuta huu? Ndipo wakawauliza hivi, majina ya watu wanaofanya ujenzi huu ni nani na nani? Lakini jicho la Mungu lilikuwa likiwaelekea wazee wa Wayahudi, hao wasiwazuie hata habari ile imfikilie Dario. Ndipo jawabu litakapopatikana kwa waraka. Hii ndiyo nakala ya waraka waliompelekea mfalme Dario na Tatenai liwali wa ng'ambo ya mto na Shethar-Bozenai na wenzake wa Kiajemi waliokuwako huko ng'ambo ya mto, walimpelekea waraka nao, na maneno haya yakaandikwa ndani yake. Kwa Dario mfalme, salamu sana. Na ajue mfalme ya kuwa sisi tuliingia nchi ya Yuda, tukafika kunako nyumba ya Mungu mkuu iliyojengwa kwa mawe makubwa, na miti imetiwa katika kuta zake, na kazi hii inaendelea kwa bidii na kusitawi katika mikono yao. Ndipo tukawauliza wale wazee, tukawaambia hivi, ni nani aliyewapa amri kuijenga nyumba hii na kuumaliza ukuta huu? Tukawauliza pia majina yao, ili kukuarifu wewe, tupate kuandika majina ya watu waliokuwa wakubwa wao. Wakatujibu hivi wakasema, sisi tu watumishi wa Mungu wa mbingu na nchi, nasi tunaijenga nyumba iliyojengwa zamani sana, yapata miaka mingi, ambayo mfalme mkuu wa Israeli aliijenga na kuimaliza. Lakini hapo baba zetu walipomkasirisha Mungu wa mbingu na nchi, hata akaghadhibika, akawatia mkononi mwa Nebukadreza mfalme wa Babeli Mkaldayo, naye ndiye aliyeharibu nyumba hii, akawachukua watu mateka mpaka Babeli. Lakini katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Babeli, Koreshi mfalme alitoa amri ijengwe tena nyumba ya Mungu. Na vyombo vya dhahabu na fedha vya nyumba ya Mungu alivyovitoa Nebukadreza katika hekalu lililokuwako Yerusalemu na kuviingiza katika hekalu la Babeli, vyombo hivyo mfalme Koreshi alivitoa katika hekalu la Babeli, akakabidhiwa mtu jina lake Sheshbaza, ambaye alikuwa amemfanya liwali. Naye akamwambia, chukua vyombo hivi uende ukavitie katika hekalu lililoko Yerusalemu, na nyumba ya Mungu na ijengwe mahali pake. Ndipo yule Sheshbaza alipokuja akaupiga msingi wa nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Na tangu wakati ule hata leo imekuwa ikijengwa, wala bado haijamalizika. Basi sasa mfalme akiona vema, watu na watafute katika nyumba ya hazina ya mfalme iliyoko huko Babeli, kama ni kweli ya kuwa mfalme Koreshi alitoa amri kuijenga nyumba hiyo ya Mungu katika Yerusalemu, na mfalme akatuletee habari ya mapenzi yake katika jambo hili. Mlango wa 6. Ndipo mfalme Dario akatoa amri, na watu wakatafuta katika nyumba ya vyuo vya tarehe hapo akiba zilipowekwa katika Babeli. Na chuo kimoja kilipatikana huko Akmetha katika nyumba ya mfalme iliyo katika wilaya ya Umedi, na ndani yake maneno haya yameandikwa ili yakumbukwe. Katika mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi, mfalme Koreshi alitoa amri kwa habari ya nyumba ya Mungu huko Yerusalemu, nyumba hiyo na ijengwe mahali watoapo dhabihu, na misingi yake ipigwe na kufanywa imara sana, kuinuka kwake kuwe mikono 60 na upana wake mikono 60. Ziwepo safu tatu za mawe makubwa na safu moja miti mipya. Gharama zake zitolewe katika nyumba ya mfalme. Na vyombo vya dhahabu na fedha vya nyumba ya Mungu ambavyo mfalme Nebukadreza alivitoa katika nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu, akavileta mpaka Babeli, na virudishwe vikaingizwe tena katika hekalu lililoko Yerusalemu, kila kimoja mahali pake, na wewe uvitie katika nyumba ya Mungu. Basi sasa ninyi Tatenai liwali wa ng'ambo ya mto, na Shethar-Bozenai na hao wenzi wenu wa Kiajemi mlio ng'ambo ya mto, jitengeni na mahali pale. Iacheni kazi hii ya nyumba ya Mungu, msiizuie. Waacheni liwali wa Wayahudi na wazee wa Wayahudi waijenge nyumba hii ya Mungu mahali pake. Tena natoa amri kuwaagiza ninyi mtakayowatendea wazee hao wa Wayahudi kwa kazi hii ya kuijenga nyumba ya Mungu. Katika mali ya mfalme, yaani katika kodi za nchi iliyo ng'ambo ya mto, watu hao wapewe gharama zote kwa bidii, ili wasizuiliwe. Na kila kitu wanachokihitaji katika ng'ombe wachanga na kondoo waume na wanakondoo, kwa sadaka za kuteketezwa watakazomtolea Mungu wa mbinguni, na ngano na chumvi na divai na mafuta, kama makuhani walioko Yerusalemu watakavyosema, na wapewe vitu hivyo vyote siku kwa siku, msikose kuwapa, wapate kumtolea Mungu wa mbinguni sadaka zenye harufu nzuri, na kumwombea mfalme na wanawe wapate uzima. Pia nimetoa amri kwamba mtu awa yeyote atakayelibadili neno hili, boriti na itolewe katika nyumba yake, akainuliwe na kutungikwa juu yake, tena nyumba yake ikafanywe jaa kwa ajili ya neno hili. Na Mungu huyu aliyelifanya jina lake likae pale, na aangamize wafalme wote na watu wote watakaonyosha mikono yao kulibadili neno hili na kuiharibu nyumba hii ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Mimi Dario nimetoa amri na ifanyike kwa bidii nyingi. Ndipo Tatenai liwali wa ng'ambo ya mto na Shethar-Bozenai na wenzi wao wakafanya hayo kwa bidii, kwa sababu mfalme Dario alikuwa ametuma watu kwao. Nao wazee wa Wayahudi wakajenga, wakafanikiwa, kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido. Wakajenga wakaimaliza kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli na kwa amri ya Koreshi na Dario na Artashasta mfalme wa Uajemi. Nyumba hiyo ikamalizika siku ya 3 ya mwezi Adari katika mwaka wa 6 wa kutawala kwake mfalme Dario. Na wana wa Israeli na makuhani na Walawi na watu wengine katika hao waliohamishwa wakaiweka wakfu nyumba ya Mungu kwa furaha. Na katika kuiweka wakfu nyumba ya Mungu wakatoa sadaka ng'ombe 100 na kondoo waume 200 na wana kondoo 400. Tena wakatoa mbuzi waume 12 kwa sadaka ya dhambi kwa ajili ya Israeli wote, kwa hesabu ya kabila za Israeli. Wakawaweka makuhani katika kura zao, wakawaweka na Walawi katika zamu zao kwa ajili ya huduma ya Mungu iliyokuwako Yerusalemu, vile vile kama ilivyoandikwa katika chuo cha Musa. Kisha wana wa uhamisho wakaifanya Pasaka mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi. Kwa maana makuhani na Walawi walikuwa wamejitakasa wote pamoja, wote walikuwa hali ya tohara. Wakachinja Pasaka kwa ajili ya wana wote wa uhamisho, na kwa ajili ya ndugu zao makuhani, na kwa ajili ya nafsi zao. Wana wa Israeli wakalia, wale waliorudi kuitoka nchi ya uhamisho wao, na watu wote ambao pamoja nao wamejitenga na uchafu wa taifa za nchi, ili kumtaka Bwana Mungu wa Israeli. Wakaifanya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu kwa furaha kwa muda wa siku 7, kwa kuwa Bwana amewafurahisha na kumgeuza moyo mfalme wa Ashuru awaelekee, ili awatie nguvu mikono yao katika kazi hiyo ya nyumba ya Mungu, Mungu wa Israeli. Mlango wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo, wakati wa kutawala kwake Artashasta mfalme wa Uajemi, Ezra mwana wa Seraya mwana wa Azaria mwana wa Hilkia mwana wa Shalumu mwana wa Sadoki mwana wa Ahitubu mwana wa Amaria mwana wa Azaria mwana wa Merayothi mwana wa Zerahia mwana wa Uzi mwana wa Buki mwana wa Abishua mwana wa Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani mkuu. Huyo Ezra akakwea kutoka Babeli, naye alikuwa mwandishi mwepesi katika sheria ya Musa aliyekuwa ameitoa Bwana Mungu wa Israeli. Naye mfalme akamjalia matakwa yake yote, kama mkono wa Bwana Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye. Nao wakakwea baadhi ya wana wa Israeli na wa makuhani na wa Walawi na waimbaji na mabawabu na Wanethini, ili kwenda Yerusalemu katika mwaka wa 7 wa mfalme Artashasta. Naye Ezra akafika Yerusalemu mwezi wa 5 katika mwaka wa 7 wa huyo mfalme. Maana alianza kukwea kutoka Babeli siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, naye akafika Yerusalemu siku ya kwanza ya mwezi wa 5, kama mkono mwema wa Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye. Kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana na kuitenda, na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Basi hii ndiyo nakala ya waraka mfalme Artashasta aliyompa Ezra kuhani mwandishi, naam, mwandishi wa maneno ya amri za Bwana na wa sheria zake alizowapa Israeli. Artashasta mfalme wa wafalme, kwa Ezra kuhani mwandishi wa Torati ya Mungu wa mbinguni, salamu kamili. Wakadhalika. Natoa amri ya kwamba wote walio wa watu wa Israeli na makuhani wao na Walawi katika ufalme wangu, wenye nia ya kwenda Yerusalemu kwa hiari yao wenyewe, waende pamoja nawe, kwa kuwa umetumwa na mfalme na washauri wake 7, ili kuuliza habari za Yuda na Yerusalemu kwa sheria ya Mungu wako iliyo mkononi mwako, na kuichukua fedha na dhahabu ambayo mfalme na washauri wake kwa hiari yao wamemtolea Mungu wa Israeli akaaye Yerusalemu. Na fedha yote na dhahabu utakayoona katika wilaya ya Babeli, pamoja na vitu watakavyotoa watu kwa hiari yao, na vitu vya makuhani walivyotoa kwa hiari yao kwa ajili ya nyumba ya Mungu wao iliyoko Yerusalemu. Kwa sababu hiyo utajitahidi kununua kwa fedha hiyo mafahali, kondoo waume, wana-kondoo, pamoja na sadaka zao za unga na sadaka zao za kinywaji, nawe utazitoa juu ya madhabahu ya nyumba ya Mungu wenu iliyoko Yerusalemu. Na neno lolote mtakaloona vema kulitenda, wewe na ndugu zako, kwa ile fedha na dhahabu itakayobaki, hilo litendeni kama apendavyo Mungu wenu. Na vile vyombo upewavyo kwa huduma ya nyumba ya Mungu wako virejeze mbele za Mungu wa Yerusalemu. Na chochote kitakachohitajiwa zaidi kwa ajili ya nyumba ya Mungu wako kitakachokupasa kukitoa, kitoe katika nyumba ya hazina ya mfalme. Na mimi, naam mimi, Mfalme Artashasta, nawapa amri wote wenye kutunza hazina walio ng'ambo ya mto, ya kwamba kila neno ambalo Ezra kuhani, mwandishi wa Torati ya Mungu wa mbinguni, alitaka kwenu, na litendeke kwa bidii nyingi, hata kiasi cha talanta 100 za fedha, na vipimo 100 vya ngano, na bathi 100 za divai, na bathi 100 za mafuta, na chumvi, bila kuuliza kiasi chake. Kila neno litakaloamriwa na Mungu wa mbinguni na litendeke halisi kwa ajili ya nyumba ya Mungu wa mbinguni. Kwa nini itokee ghadhabu juu ya ufalme wa mfalme na wanawe? Tena twawaarifuni ya kuwa katika habari ya makuhani na Walawi na waimbaji na mabawabu na Wanethini au watumishi wa nyumba hii ya Mungu, si halali kuwatoza kodi wala ada wala ushuru. Na wewe Ezra, kwa kadiri ya hekima ya Mungu wako iliyo mkononi mwako, waweke waamuzi na makadhi watakaowahukumu watu wote walio ng'ambo ya mto, yaani wote wenye kuzijua amri za Mungu wako, ukamfundishe yeye asiyezijua. Na kila mtu asiyekubali kuitenda sheria ya Mungu wako na sheria ya mfalme, na apatilizwe hukumu kwa bidii, kwamba ni kuuawa au kwamba ni kuhamishwa au kuondolewa mali yake au kufungwa. Na ahimidiwe Bwana Mungu wa baba zetu, aliyetia neno kama hilo katika moyo wa mfalme, kuipamba nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu. Naye amenifikilizia rehema zake mbele ya mfalme na washauri wake, na mbele ya wakuu wote wa mfalme wenye mamlaka. Nami nikatiwa nguvu kwa kadiri mkono wa Bwana Mungu wangu ulivyokuwa pamoja nami, nikawakusanya wakuu wote katika Israeli ili wakwee pamoja nami. Mlango wa 8. Basi hawa ndio wakuu wa mbari za baba zao, na hii ndiyo nasaba ya wale waliokuwa pamoja nami kutoka Babeli wakati wa kutawala kwake mfalme Artashasta. Wa wana wa Finehasi, Gershoni; wa wana wa Ithamari, Danieli; wa wana wa Daudi, Hatushi mwana wa Shekania; wa wana wa Paroshi, Zekaria, na pamoja naye wakahesabiwa kwa nasaba wanaume 150. Wa wana wa Pahath-Moabu, Eliehoenai mwana wa Zerahia, na pamoja naye wanaume 200. Wa wana wa Zatu, Shekania mwana wa Yahazieli, na pamoja naye wanaume 300. Na wa wana wa Adini, Ebedi mwana wa Yonathani, na pamoja naye wanaume 50. Na wa wana wa Elamu, Yeshaya mwana wa Athalia, na pamoja naye wanaume 70. Na wa wana wa Shefatia, Zebadia mwana wa Mikaeli, na pamoja naye wanaume 80. Wa wana wa Yoabu, Obadia mwana wa Yehieli, na pamoja naye wanaume 218. Na wa wana wa Binui, Shelomithi mwana wa Yosifia, na pamoja naye wanaume 160. Na wa wana wa Bebai, Zekaria mwana wa Bebai, na pamoja naye wanaume 24. Na wa wana wa Azgadi, Yohana mwana wa Hakatani, na pamoja naye wanaume 110. Na wa wana wa Adonikamu, hawa waliokuwa wa mwisho, na haya ndiyo majina yao: Elifeleti na Yeueli na Shemaya, na pamoja nao wanaume 60. Na wa wana wa Bigwai, Uthai mwana wa Zabudi, na pamoja naye wanaume 70.
Nikawakusanya penye mto ushukao kwenda Ahava, na huko tukapiga kambi yetu muda wa siku 3. Nikawakagua watu na makuhani, wala sikuona hapo wana wa Lawi hata mmoja. Ndipo nikatuma watu kwenda kumwita Eliezeri na Arieli na Shemaya na Elnathani na Yaribu na Elnathani na Nathani na Zekaria na Meshulamu waliokuwa wakuu, na Yoyaribu na Elnathani pia waliokuwa waalimu. Nikawapeleka kwa Ido mkuu huko Kasifia. Nikawaambia watakayomwambia Ido na ndugu zake hao Wanethini huko Kasifia, kwamba watuletee watu watakaohudumu katika nyumba ya Mungu wetu. Na kama mkono mwema wa Mungu wetu ulivyokuwa pamoja nasi, wakamletea Ishekeli mmoja wa wana wa Mali, mwana wa Lawi, mwana wa Israeli, na Sherebia pamoja na wanawe na ndugu zake, watu 10 na wanawe, na Hashabia na pamoja naye Yeshaya wa wana wa Merari na ndugu zake na wana wao, watu 20. Na katika Wanethini ambao Daudi na wakuu walikuwa wamewaweka kwa ajili ya utumishi wa Walawi, Wanethini 220, wote wametajwa kwa majina yao. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi, ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu ujuu ya wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Ndipo nikawatenga watu 12 wa wakuu wa makuhani, nao ni Sherebia na Hashabia na watu 10 wa ndugu zao pamoja nao. Nami nikawapimia kwa mizani zile fedha na dhahabu na vile vyombo, matoleo kwa ajili ya nyumba ya Mungu wetu, ambayo mfalme na washauri wake na wakuu wake na Israeli wote waliokuwapo walikuwa wameyatoa. Nami nikawapimia mikononi mwao talanta za fedha 650, na vyombo vya fedha talanta 100, na talanta 100 za dhahabu, na mabakuli 20 ya dhahabu thamani yake darkoni 1,000, na vyombo viwili vya shaba nzuri iliyong'aa thamani yake sawa na dhahabu. Kisha nikawaambia, ninyi mmekuwa watakatifu kwa Bwana, na hivyo vyombo ni vitakatifu. Na fedha na dhahabu ni matoleo ya hiari kwa Bwana Mungu wa baba zenu. Basi angalieni na kuvitunza vitu hivi, hata mtakavyovipima mbele ya wakuu wa makuhani na Walawi na wakuu wa mbari za mababa wa Israeli huko Yerusalemu, katika vyumba vya nyumba ya Bwana. Hivyo makuhani na Walawi wakaupokea uzani wa fedha na dhahabu na vyombo, ili kuvileta Yerusalemu nyumbani kwa Mungu wetu. Ndipo tukasafiri toka mtoni Ahava siku ya 12 ya mwezi wa kwanza, ili kwenda Yerusalemu. Na mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi, ukatuokoa na mkono wa adui na mtu mwenye kutuvizia njiani. Tukafika Yerusalemu, tukakaa huko muda wa siku 3. Hata siku ya 4 hizo fedha na dhahabu na vile vyombo vilipimwa ndani ya nyumba ya Mungu, vikatiwa mkononi mwa Meremothi mwana wa Uria kuhani, na pamoja naye alikuwapo Eleazari mwana wa Finehasi, na pamoja nao Yozabadi mwana wa Yeshua na Noadia mwana wa Binui Walawi. Vile vyombo vyote kwa hesabu na kwa uzani, tena uzani wake wote uliandikwa wakati ule. Na wana wa uhamisho waliokuwa wametoka katika uhamisho wakamtolea Mungu wa Israeli sadaka za kuteketezwa, ng'ombe 12 kwa ajili ya Israeli wote, na kondoo waume 96, na wana-kondoo 77, na mbuzi waume 12 kuwa sadaka ya dhambi. Hao wote pia walikuwa sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Wakawapa manaibu wa mfalme na maliwali wa ng'ambo ya mto maagizo ya mfalme, nao wakawapa watu na nyumba ya Mungu msaada. Mlango wa 9. Na mambo hayo yalipokwisha kutendeka, wakuu wakanikaribia, Wakisema, watu wa Israeli na makuhani na Walawi hawakujitenga na watu wa nchi hizi, wamefanya sawasawa na machukizo yao, yaani ya Wakanaani na Wahiti na Waperizi na Wayebusi na Waamoni na Wamoabi na Wamisri na Waamori. Maana wamewatwaa binti zao kuwa wake zao na wake za watoto wao. Basi mbegu takatifu wamejichanganya na watu wa nchi hizi. Naam, mkono wa wakuu na mashehe umetangulia katika kosa hili. Nami niliposikia hayo, nikararua nguo yangu na joho yangu, nikang'oa nywele za kichwa changu na ndevu zangu, nikaketi kwa mshangao. Ndipo wakanikusanyikia watu wote walioyatetemekea maneno ya Mungu wa Israeli, kwa sababu ya lile kosa la watu wa uhamisho. Nami nikaketi kwa mshangao hata wakati wa sadaka ya jioni. Na wakati wa sadaka ya jioni nikainuka baada ya kunyenyekea kwangu, nguo yangu na joho yangu zimeraruliwa, nikaanguka magotini, nikakunjua mikono yangu mbele za Bwana Mungu wangu. Nikasema, Ee Mungu wangu, nimetahayari, naona haya kuinua uso wangu mbele zako, Mungu wangu, kwa maana maovu yetu ni mengi, hata yamefika juu ya vichwa vyetu, na hatia yetu imeongezeka na kufika mbinguni. Tangu siku za baba zetu tumekuwa na hatia kupita kiasi hata leo. Na kwa sababu ya maovu yetu sisi na wafalme wetu na makuhani wetu, tumetiwa katika mikono ya wafalme wa nchi hizi, tumepigwa kwa upanga, tumechukuliwa mateka, tumenyang'anywa mali zetu, tumetiwa haya nyuso zetu, kama hivi leo. Na sasa kwa muda kidogo tumeneemeshwa na Bwana Mungu wetu, hata akatuachia mabaki ya ukoke, akatupa msumari katika mahali pake patakatifu. Mungu wetu atutie nuru machoni mwetu, tuburudike kidogo katika kufungwa kwetu, maana sisi tu watumwa. Lakini Mungu wetu hakutuacha katika utumwa wetu, bali ametufikilizia rehema zake mbele ya wafalme wa Uajemi, ili kutuburudisha, kuisimamia nyumba ya Mungu wetu na kuitengeneza palipobomoka, atupe ukuta katika Yuda na Yerusalemu. Na sasa, Ee Mungu wetu, tuseme nini baada ya hayo? Maana tumeziacha amri zako ulizoziamuru kwa midomo ya watumishi wako manabii, ukisema, nchi ile mnayoiendea ili kuimiliki ni nchi ya uchafu, kwa sababu ya uchafu wa watu wa nchi zile, kwa ajili ya machukizo yao yaliyoijaza tangu upande huu mpaka upande huu kwa uchafu wao. Basi msiwape wana wao binti zenu, wala msitwae binti zao kuwa wake za wana wenu, wala msiwatakie amani wala kufanikiwa milele, ili mpate kuwa hodari na kula wema wa nchi hiyo, na kuwaachia watoto wenu iwe urithi wa milele. Na baada ya hayo yote yaliyotupata, kwa sababu ya matendo yetu mabaya na kwa sababu ya hatia yetu iliyokuu, ikawa wewe Mungu wetu hukutuadhibu kama tulivyostahili kwa maovu yetu, tena umetupa mabaki. Je, tuzivunje tena amri zako, tukajiunge na watu wanaotenda machukizo hayo kwa kuoana nao? Je, usingekasirika nasi hata kutuangamiza kabisa, pasisalie mabaki yoyote, wala mtu wa kuokoka? Ee Bwana Mungu wa Israeli, wewe ndiwe mwenye haki, maana sisi tumesalia mabaki yaliyookoka kama hivi leo. Tazama, sisi tupo hapa wenye hatia mbele zako, maana hapana mtu awezaye kusimama mbele zako kwa sababu ya jambo hili.